Serikali imejitetea na kusema kuwa haikuhusika na kujiondoa kwa wanafunzi wa shule ya wasichana ya Butere kutoka kwenye mashindano ya kitaifa ya kuigiza mjini Nakuru. Waziri wa Elimu Julius Ogamba amesema hayo wakati mwenzake wa usalama Kipchumba Murkomen akimlaumu seneta wa zamani Cleophas Malala kwa kile anasema ni kuingiza siasa potovu kwenye masuala ya elimu. Kama Seth Olale anavyotuarifu.
Tukio linalohusisha shule ya upili ya wasichana ya Butere ikizua hisia kali. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen anamlaumu aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala kwa kueneza siasa potovu kupitia wanafunzi wa shule hiyo.
Inawezekanaje kwamba mwanaharakati wa siasa ndio sasa ni mwalimu mkuu mwenye anaandikia wanafunzi mambo ambayo yanasema na anatumia wanafunzi kusema mambo ya kisiasa?
Akizungumza huko Lamu katika ziara yake ya usalama, Murkomen amemshutumu Malala kwa kuelekeza pingamizi yake ya serikali kupitia wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Butere.
Wale wote ambao wanafanya siasa, tunawaomba muachie walimu wafanye kazi yao. Tuwache kutumia watoto wetu kufanya siasa.
Waziri Murkomen akisema kwamba mafunzo ya uigizaji yanafaa kuendelezwa na walimu na wala sio wanasiasa.
Wacha walimu waangalie content ambayo wanafunza watoto wetu. Walimu wenyewe wanajua boundaries, wanajua jinsi ya kutumia lugha, wanajua jinsi ya kukosoa serikali na society.
Aidha, Murkomen akisema uchunguzi umeanzishwa kuhusu mashambulizi dhidi ya wanahabari na matumizi ya vitoa machozi dhidi ya wanafunzi wa Butere.
Sio nia yetu kama idara ya usalama kwa njia yoyote kuumiza mwanahabari yoyote.
There is a culture that is currently creeping across the country where there is lack of order across every sphere of life, whether it's in schools, whether it's in offices, whether it's in leadership.
Waziri wa elimu Migos Ogamba naye amesema shule ya Butere haikuzuiliwa kamwe kushiriki mashindano.
One of them stepped forward and said they are not willing to perform without their director, Mr. Malala. And Mr. Malala is not a teacher in Butere, he's not a director in Butere, he's not a director of that play. So the students of their own volition decided not to participate.
Serikali inazungumza kwa sauti moja na kutoa shutumu kali. Hata hivyo, maswali mengi yanaibuka kuhusu jinsi suala hili lilivyofanyika. Seth Olale, runinga ya Citizen katika kaunti ya